Tuseme kwanza hongereni kwa kufika, lakini poleni kwa matokeo ya hii leo.
Asante sana.
Nadhani labda mlitarajia matokeo haya Tanzania kuondolewa kunako hatua ya robo finali kwenda nusu finali dhidi ya Morocco.
Kiukweli kwa matokeo haya wala hatukutarajia. Mimi nilishajua leo tunakuja kushinda kwa sababu ya ubora wa timu yangu, ubora wa Taifa Stars ambayo tumeiona nyuma, tushajua leo sisi tunakuja kushinda. Lakini matokeo yaliyotokea ni makosa ya mchezo, unavyoona kama sisi wa Tanzania tumeyapokea. Msiba ukitokea nyumbani kwako, ukoo wote unahusika pale, lazima wote mnahuzunika, mnalia. Kiukweli wa Tanzania tumeumia kwa matokeo haya, hatuna namna, tumeyapokea, ndio mpira ulivyo. Kuna kushinda, kuna kusale, kuna kufungwa. Ndio.
Labda mnahisi makosa yalikuwa eneo gani katika mchezo huu wa leo?
Kiukweli leo wachezaji hawakuwa bora sana kwenye kiwango kile. Wamecheza kuna mfano wa Kadrei, lakini ukimcheki Morocco amekuja kwa mbinu nzuri, amekuja kwa kuweka basi na kushambulia. Kwa kweli mbinu yake aliyokuja naye ndiyo imemfanya ashinde matokeo. Ametumia vizuri nafasi yake aliyoipata.
Shukrani sana.
Ndugu zangu, lakini bado Wakenya mimi na hasira nao.
Una la kuongeza kwao tena?
Wakenya na sisi wa Tanzania bado linaendelea. Sio kwamba wewe umetolewa na mimi nimetolewa ndio tumeishia hapa. Bado linaendelea. One day yes, tutakutana tu.
Milima ikutani ila people wanakutana.
Hey. Sisi tunakutana.
Akili refa na yeye kufanya mema.
Vimdomo mdomo vyenu hivyo na sisi vimdomo mdomo vyetu, ujue kushenyentwa bado kuko pale pale. Hata mechi ya kirafiki tutaomba. Niko tayari kuomba mechi ya kirafiki ili mimi na wewe Kenya tuonane, lazima tuonane.
Kenya mpaka tumpige mwanangu.
Mimi imeniuma sana, imeniuma sana.
Oa Kenya, Kenya mpaka tukuue na tukunyonge nyonge.
Umenitoroka na mimi nimekutoroka, tumetorokana. Sio wewe mimi nimekukimbia. Wewe mimi hujanikimbia, tumetorokana sawa. Lakini
Ila wanasema aliyetangulia ndo kamkimbia mwenzake.
Wa mzee mwenzetu.
wewe Mkenya wewe, hata mechi ya kirafiki tunakuja tu ndugu yangu.
Mkenya wewe, kipoa. Ila sema ule refa hakufanya vyema.
Okay, tuje kwa upande wako, labda kikosi kilichofanyika hii leo, tunaona kwamba timu ikiendelea kuimarika zaidi kuelekea katika mashindano mengine mbeleni.
Kikosi ni kizuri. So plan game mistake tumecheza. Morocco walituangalia video za nini mechi ambazo tumecheza, so wakaangalia wakajua madhaifu yetu. Morocco wametumia chance ambayo tumepoteza sisi, walikuja wakapaki basi lao likawa mzuri, wakawa wanatushambulia, ila ni msiba umetokea. Ni kweli tumefungwa, tukubali, japo sio vizuri kukubali, maana ila mshindani huwaga anakubali kushindwa, ila mimi kimeniuma zaidi. Nilikuja uwanjani nikifahamu kwamba nitapata ushindi, na ndo lengo langu kubwa, na hasa Watanzania tulijitahidi kufanya hamasa na kujaza uwanja ili tuje uwanjani tuhamasike, tuje kuweza kupata ushindi. So kiupande fulani nimeumia na nimepoteza simu yangu Samsung kwa ajili ya Taifa Stars. So yani kiufupi ninaumia hapa nilipo sasa, mpaka sasa hivi sielewi nafanyaje, sina mawasiliano kwa sababu ya Taifa Stars yangu naipenda, nimepoteza simu. Naumia sana na misiba miwili.
Utaipata lakini
Nitaipataje sasa dadangu wakati ishapotea?
Mungu atakulipia, si umekuja kuipa support taifa lako.
Sawa, ni taifa langu. Hivi Mama Samia anaweza akaniangalia mimi kweli na akasema aliyepoteza simu aje, nitaipataje? Yani simu yangu mimi nitaipataje? Sema ndo hivyo, maskini mimi nimekuja kuishabikia timu yangu ya Taifa Stars, ni mpenzi wa Taifa Stars kweli, ni mzalendo.
Mwambie namba ya simu akupigie.
Hasa hasa nimekuja kuipenda timu yangu kwa sababu nimejua hili ndio taifa langu na timu yangu ndio Taifa Stars.
Hey, yes.
Sisi wote wananchi wa Taifa Stars tulikuja kuisupport Taifa Stars, so mistake imefanyika. Tuwapongeze Morocco kwa kile walichokifanya. Pia sisi tujifunze mpira. Unajua mpira unajifunza baada ya kufungwa. Huwezi kujifunza mpira ukiwa kila siku unashinda, utajiona wewe bora. So Morocco wamefanya kitu. Taifa Stars tuendelee kujikita mashindano mengine, tuendelee kupambana. Serikali ya Jamhuri ya Muungano, Mama Samia, tunaomba tuimarishe serikali yetu kwenye football.
Mitano tena.
Football liendelee kuwa bora sehemu zote ambazo zilikuwa zinatetereka. So tuimarishe vijana, tuwape mishahara yao. Pia tujiandae sisi watu wa masa, tuendelee kushabikia Taifa Stars yetu.
Tusikate tamaa kwa sababu tumefungwa. Mpira jinsi ndivyo ulivyo. Mimi naamini Taifa Stars ni mzuri, ni bora, sema tu tulizidiwa kwenye tekniki.
Shukrani sana.
Asante, asante.
Okay.